Muungano wa Azimio Raila Odinga amegusia kwamba kuna uwezekano wa kurejea kwa maandamano dhidi ya serikali iwapo mazungumzo ya uwiano hayajaanza ifikapo siku ya Jumatano. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Shadrack Kareria ni kwamba Odinga amewasuta viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza kwa kutotilia maanani swala hilo la mazungumzo.
Huenda muungano wa Azimio One Kenya ukarejelea maandamano yao dhidi ya serikali hivi karibuni iwapo mazungumzo ya uwiano hayatakuwa yameng'oa nanga ifikapo siku ya Jumatano. Akitoa hotuba kwa wanahabari jijini Nairobi, Odinga amedai kuwa serikali ya Kenya Kwanza iliwahadaa Wakenya kuwa ipo tayari kwa mazungumzo hayo japokuwa ilikuwa na msimamo tofauti.
First, we acted in good faith to call off the demonstrations last Thursday because Kenya Kwanza had approached us and said that they were ready now for talks and that we are going to remove Mr. Keynan, whom they had put in as among one of their delegates.
Odinga amesema kuwa japo muungano wa Azimio One Kenya umekuwa na subra na kuipa serikali muda wa kutosha wa kutayarisha mazungumzo hayo, upande wa serikali bado unajikokota.
But we knew that the real reason why they were doing it was because they were expecting the visitors were coming into town, and they did not want demonstrations at that time. But we did act in good faith ourselves because they said they were serious. Now we are seeing signs of reluctance.
Odinga akiipa serikali muda wa siku 2 hadi siku ya Jumanne kutayarisha mazungumzo hayo, la sivyo muungano huo utatangaza mwelekeo mpya.
We're seeing signs of reluctance. Now all members of the other side are not available. They don't have a quorum to begin the discussions and so on. We have given them today and tomorrow. We have said that the talks must start in earnest on Wednesday. And if their delegation is not ready by Wednesday, we will treat that gentleman's agreement as cancelled. And we will then now explore other options available to us as Azimio.
Juma lililopita siku ya Alhamisi, muungano huo wa Azimio ulisitisha maandamano hayo baada ya serikali ya Kenya Kwanza kukubali kumwondoa mbunge wa Eldas Adan Keynan kama mwanakamati wa kamati yao ya mazungumzo. Shadrack Kareria.